Tayib, una hamu umebeba ya riziki, unakimbia wapi? Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Mwenyezi Mungu asema waamrishe watu wako washikamane na swala, wastabir 'alayha, na waisubirie. Nini maana waisubirie? Yani swala kidogo ngumu, mara nyingine alfajiri kuna baridi, yale maji waogopa kuyashika, kupigana na kuinuka si kazi ndogo. Nasema mashallah, mtu anaweza kwenda gym akainua vyuma hata kilo 100, lakini lile blanketi la nusu kilo ama kilo moja la mshinda kuinua alfajiri, linakuwa zito kweli kweli. Wastabir alaiha, kuwa na subra. La nasaluka rizqa, sisi hatukuulizi riziki. Mwenyezi Mungu asema hatukuulizi riziki, nahnu narzukuka, sisi ndo tutakuruzuku. Ar-Razzaq ni nani? Inna Allaha huwa ar-Razzaq, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuruzuku. Sasa angalia, utapata mtu anaenda mbio, afanya kazi na sikosa kazi ni wajibu, ni asbab, sababu ya kuishi lazima, lakini mpaka wakati wa swala pengine anasikia adhani huko inaita, lakini yeye hawezi kufunga duka lake. Anaona zile dakika 10 mimi nitaenda msikitini kuswali, nitakosa wateja kadhaa, nitakosa kiwango fulani cha riziki, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yubariku Allahu fi rizqin yulhi ani salah, Mwenyezi Mungu haibariki riziki inayomshughulisha mtu na swala. Ikiwa wakati wa swala wewe unaendelea kufanya kazi yako, basi Mwenyezi Mungu hakutilii baraka katika riziki. Riziki kama hiyo itabaki kuwa chini siku zote. Na ni wangapi ambao kwamba watamani kuusikia ule mwadhini? Shajiuliza hili swali, yule kiziwi atamani kuusikia ule mwadhini. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mimi na wewe neema ya kusikia, tukaweza kuusikia, tukasikia nidaa ya Mwenyezi Mungu, wito nabo hayya ala salah, hayya ala alfalah. Haya, tuende katika kufaulu, na hakuna kufaulu zaidi ya kuswali. Lakini pamoja na yote hiyo mtu ukaignore, Wengine akwambia bana, huyu naye haishi kupiga fujo. Wako watu tupata shida hizo. Sisi Masjid Al-Huda adhana ya alfajiri imetushughulisha sana. Wanakuja watu wengine Waislamu, so sema bana, wacheni fujo bana alfajiri. Sheikh, adhana unaita fujo? Unajua akija asiyekuwa Muislamu utafahamu, lakini Muislamu kitu cha kukugutusha wewe katika usingizi na kuenda kumnadi Mola wako na kuswali, anasema wacha fujo. Sio na tatizo. Angalia Sayyidina Bilal. Mtume sallallahu alaihi wasallama muadhini wake alikuwa ni Sayyidina Bilal, alikuwa akimwambia nini? Ukifika wakati wa swala, arihna biha ya Bilal, tupe raha, nenda kaadhini. Ukishaadhini tunakwenda kuswali. Katika swala tunapata utulivu, sio? Ambia arihna biha, tupe raha ya Bilal, nenda kaadhini. Sisi kinyume, sisi ni arihna minha, bana huchoki wewe tunswalia dhuhuri sasa hivi bana, tayari ishafika alasiri, waanza kuituita tena. Kinyume kabisa. Walikuwa wanatamani wakati wa swala ufike uende ukaswali. Sisi ukifika tunatamani kuuvuta, kisha tunautoa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hubbiba ilayya min dunyakum thalath, mambo matatu mimi nimependekezewa katika dunia yenu. Akasema atibu wan-nisau wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Akasema imejaliwa kitulizo cha jicho langu, yani utulivu wa roho yangu na nafsi yangu unapatikana wapi? Katika swala.